Yangu mambo ya maoni ile ilizungumziwa na ambaye ni waziri Ruku na gavana wa Embu County, yende ikawa ulimi iliteleza, lakini najua maybe walikuwa na makasiriko kwa sababu mambo yote waliongea walikuwa makasiriko, kwa sababu ilianzishwa na makamu wa rais yule wa zamani ambaye ni Rigathi wa Gachagua. Wakati amekuwa alitimuliwa, alianza mambo mingi sana na kutukana viongozi wa Embu County na mambo ya ajabu. Rigathi wa Gachagua kutoka Nyeri ako na governor, ako na MPs na ako na MCAs, na hajawahi kugusa mtu hata gavana wake. Lakini mara mingi ni kama alitoka Nyeri anataka kujifanya yeye ni mtu wa Embu County. Na wakati alianza kujifanya mtu wa Embu County, anataka kuwa kila kitu anataka control Embu, hapo iende ikawa ndio alikasirika. Kwa sababu wakati wa siasa hii ilikuwako ya Mheshimiwa Muthende na ule mwingine, mnakumbuka Rigathi Gachagua aliongea mbaya sana juu ya rais wa Kenya, akasema ati amesema wakati atashinda ati ataenda na ndege na atakuja kukonjolea watu wa Embu County, na Embu County ni Mbeere South, Mbeere North, Manyatta and Runyenjes. Yeye ikawa kwa sababu ni viongozi, yenda wakawa alikasirika. Kitu kingine ilikasirisha hawa ni kama jina ya Muthende. Muthende ni human being, sio mtu vile watu wafikiria, ni kama vile naitwa Munyi ama Njeru ama Nyaga. Lakini tumesikia kijana mmoja huyo mwenye muziki alisema Muthende anganini. Yeye ikawa kwa sababu ndio viongozi wa Embu County, yeye ikawa walisikia vibaya wakaona wanjibu. Lakini wa kuongea kwao si ati walikuwa na udhu wale Wakikuyu wako Embu County ama wako Mount Kenya, hapana, ama kugawanya mlima East na West. Yes, tunajua mlima tuko East na West, lakini nataka nirudi nyuma kidogo. Mnakumbuka sisi tukua East, mara mingi hata nakumbuka wakati tulikuwa tunachaguana, mara mingi watu walikuwa wanasema kama election haijatangazwa kule ya Tharaka Nithi, mambo yote election haijaisha. Na wanakumbusha watu tulichagua Kenyatta, tukachagua Kibaki, tukachagua Uhuru, na tukisema mlima. Na nataka niambie watu tukienda kwa election huwa tunasema mlima mlima, na pia tukienda wakati wa kukatakata ile keki, hapo ndio inaletange shinda. Na sasa kwa hivyo iende ikawa walisikia vibaya wakati Rigathi alitimuliwa, na bahati mzuri tukapatiwa makamu ambaye ni Profesa Abraham Kindiki Kithure ambaye ametoka Mount Kenya East. Na kwa sababu ya ile matamuzi ya Rigathi Gachagua mbaya, na pia iko nataka nikumbushe watu, iko wakati alisema atakuja na marking scheme ya kutuondoa, na ikifika wakati ya siasa hakuna huyu ni nani na ule ni nani. Kwa hivyo iende ikawa roho yao haisikii vizuri, lakini mlima ni moja, tuko kaunti 8 na sisi tuko katika rais wetu ni William Ruto na pia makamu wake ni Profesa Abraham Kindiki Kithure. Kwa hivyo iende ikawa hawakusikia vizuri na hiyo matamuzi. Na tena kitu kingine ningetaka kusema, saa ingine watu wanakasirikanga ndugu na ndugu yake, baadaye wanakaa chini wanatafuta kitu inaitwa dialogue. Kwa hivyo ningetaka kuambia Kikuyu yote, Mkamba wote, Muembu, Mumbere, kabila yote, Mutharaka, wale wako Embu wakati wa Christmas, Biblia inasema njoo tusemesane, kujeni tuongee, kujeni tuongee, na pia tusameane na tuweze kwenda parapara moja. Hiyo ni matamuzi tu ya watu wa siasa. Kwa hivyo sisi tuko kitu kimoja, tuko nyuma ya rais, tukiwa kaunti hizo zote za Mount Kenya. Rais wetu ni William Ruto na pia makamu wake ni Profesa Abraham Kindiki Kithure. Ingine ningegusia, ningeomba watu wa Mount Kenya East na West tuungane pamoja wakati huu, kwa sababu tunataka ukiangalia siasa vile imekuwa sasa, watu wengi wameanza kung'ang'ana kusema sisi tunataka makamu wa rais, wale wengine wanataka tushikilie makamu wa rais ambaye ni Profesa Abraham Kindiki Kithure, kwa sababu ya 2027 tuone ni kura ngapi tutapatia rais William Ruto, kwa sababu ajenda yetu tukiwa viongozi wa Mount Kenya tunataka mwaka wa 2032 rais wa Kenya atakuwa ni Profesa Abraham Kindiki Kithure. Kwa hivyo watu waache vitina, waache mambo mingi na hiyo mambo wale waliongea ni uchungu alikuwa naye kidogo, lakini uchungu ilikuwa juu ya mtu mmoja ambaye anataka kutoa nyama kwa ulimi ama kwa mdomo. Kwa hivyo nasema Rigathi Gachagua, tafadhali, ulitimuliwa na tulikupembeleza, tungekuomba tu na niambie watu wa Kenya, Ama Embu County. Hakuna pahali popote Rigathi atasimama mpaka amalize miaka 10, na ningeomba atuondokee. Kitu ingine ilifanya wale wakasirike, anataka kumaliza vyama vyote ambacho siko katika mlima, ndio sasa ionekane chama ni DCP. Hiyo ndio shinda ile ilifanya wale angalau mdomo iteleze kidogo, lakini wana shinda mtu yoyote. Si tuko kitu kimoja, mlima iko kitu kimoja, na nataka niwahakikishie mlima iko kitu kimoja, haina shinda, na ajenda yetu ni mambo ya development.